Ndugu wanahabari, kwanza niwashukuru kwa kufika kwa ajili ya kuja kutusikiliza sisi Baraza la Sanaa Taifa kwa kile ambacho tumekizindua juzi tarehe 28 mwezi Januari. Nakumbuka tulizindua tuzo za muziki Tanzania TMA, Tanzania Music Awards 2021. Kwa hiyo kama mnakumbuka siku ile tulisema baada ya uzinduzi tutaweka hadharani vipengele vya tuzo ambazo zinashindaniwa. Na baada ya kuweka kwa sababu vipengele hivi vimekuja baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kupitia kamati ya maandalizi ya tuzo hizi, tulipata wasaa wa kukaa na wadau wetu, wadau wa muziki, vyama na shirikisho la muziki pamoja na wadau wengine, tukajadili. Kwa hiyo tukaona vipengele hivi vinafaa kwa ajili ya tuzo za mwaka 2020 na 21. Kwa hiyo tunaomba tuviweke hadharani ili wadau pia na wenyewe wapate muda wa kuviona. Tutatoa siku tatu, yaani maana yake kuanzia leo siku ya Jumapili, Jumatatu hadi Jumanne. Siku ya Jumatano tutatoa final kabisa. Maana yake katika siku hizi tatu tutatoa fursa kwa wadau wengine kuangalia, kutoa maoni kama yapo. Lakini itakapofika siku ya Jumatano itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 2 tutatoa final, ambapo baada ya hapo sasa tutaweza kutoa taratibu nyingine za namna gani washiriki wataweza kushiriki katika tuzo hizi za 2021. Ni tuzo za mwaka 2021, lakini zinatolewa siku ya kilele ni tarehe 26 mwezi wa 3 2022. Sasa vipengele au categories ni kama ifuatavyo. Tuna vipengele au categories 19, lakini tuzo zitakazotolewa ni jumla ya tuzo 52. Maana katika kila kipengele au katika kila category ndani yake kuna vipengele, kuna tuzo mbalimbali. Unaweza kukuta category moja ina tuzo tatu, category moja inaweza kuwa na tuzo 4 au 5, au nyingine category moja inaweza kuwa na tuzo 2. Kwa hiyo jumla ya tuzo ni 52, lakini jumla ya categories au vipengele ni 19. Sasa ni zipi hizo? Kwa haraka haraka labda, kwa sababu tutaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii, akaunti ya Instagram ya BASATA, lakini pia wanahabari ambao mko hapa mtapata muda wa kuzisambaza ili wananchi wote wazione kwa ujumla. Lakini kwa haraka haraka tutakuwa na kipengele au category ya R&B ambapo ndani yake tutakuwa na wimbo bora wa R&B, msanii bora wa kiume wa R&B, msanii bora wa kike wa R&B. Lakini pia kutakuwa na hip hop. Ndani ya hip hop kutakuwa na tuzo 4 ambazo ni wimbo bora wa hip hop, msanii bora wa kike wa hip hop, msanii bora wa kiume wa hip hop na mwandishi bora wa hip hop. Lakini kutakuwa na kipengele cha Bongo Flava. Katika Bongo Flava kutakuwa na wimbo bora wa Bongo Flava, kutakuwa na msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, msanii bora wa kike wa Bongo Flava. Kwa hiyo ndani ya Bongo Flava kutakuwa na tuzo tatu. Lakini katika dance au rumba tuna tuzo tatu pia. Kutakuwa na wimbo bora wa dance wa rumba, mwimbaji bora wa dance wa rumba na mtunzi bora wa dance au rumba. Kutakuwa na kipengele pia cha taarab. Ndani ya taarab kuna tuzo tatu. Kutakuwa na wimbo bora wa taarab, mwimbaji bora wa taarab na mtunzi bora wa taarab. Kipengele kingine ni reggae ambapo kutakuwa na tuzo mbili. Kutakuwa na wimbo bora wa reggae na mwimbaji bora wa reggae. Lakini kutakuwa na kipengele cha singeli ambapo ndani yake kuna tuzo mbili.
Kuna wimbo bora wa singeli na msanii bora wa singeli. Hii kategori nyingine ni wimbo wa asili ambapo kuna tuzo mbili. Kutakuwa na wimbo bora wa asili na mwanamuziki bora wa nyimbo za asili. Lakini pia kipengele kingine au category ni wimbo bora wa kushirikiana, yani best collaboration. Hapo kuna tuzo moja tu. Hii inaitwa Best Collaboration Song of the Year. Lakini kipengele kingine ni mwanamuziki bora wa mwaka, ambapo hapa kutakuwa na tuzo mbili. Kutakuwa na msanii bora wa kiume wa mwaka na msanii bora wa kike wa mwaka. Kipengele kingine ni wimbo bora wa mwaka. Hapa kuna tuzo tatu. Kuna wimbo bora wa Bongo Flava, kuna msanii bora wa kiume wa Bongo Flava na msanii bora wa kike wa Bongo Flava. Lakini kutakuwa na kipengele au category inayohusu mwanamuziki bora chipukizi wa mwaka. Mwanamuziki hapa kuna tuzo mbili. Kuna mwanamuziki bora wa kiume anayechipukia na mwanamuziki bora wa kike anayechipukia. Kipengele kingine ni kwenye majukwaa ya kidigitali, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema siku ya uzinduzi kwamba tuzo hizi pia zinachukua kama nafasi ya kuhamasisha wanamuziki kutumia njia za kidigitali. Hapa kuna tuzo tatu, ambapo kuna chaguo la mtazamaji au wasikilizaji kidigitali kwa msanii bora wa kiume, yaani inaitwa Best Male Digital Viewers Choice. Lakini pia kuna tuzo ya chaguo la watazamaji au wasikilizaji kidigitali kwa msanii bora wa kike, inaitwa Best Female Viewers Choice. Lakini pia kuna tuzo ya tatu ambayo ni msanii aliyefanya vizuri kwenye jukwaa la kidigitali. Kipengele kingine ni mzalishaji au mtayarishaji bora wa mwaka. Hapa kuna tuzo nne. Kuna mtayarishaji au mzalishaji wa hip hop, kuna wasingeli, mzalishaji wa bongo flava, mzalishaji wa taarab na mzalishaji wa dance. Pia tutakuwa na kipengele cha DJ bora wa mwaka. Hapa tutakuwa na tuzo mbili. Kuna DJ bora wa kiume na DJ bora wa kike. Kipengele kingine ni mtunzi bora wa muziki. Hapa kutakuwa na tuzo mbili. Kuna mtunzi bora wa kiume na mtunzi bora wa kike. Kipengele kingine ni mnenguaji au densa bora wa muziki. Hapa tuna tuzo mbili. Kuna mnenguaji bora wa kike na mnenguaji bora wa kiume. Lakini pia kuna kategori inayohusiana na msanii bora wa Afrika Mashariki. Hapa kuna tuzo moja tu. Lakini pia kuna kipengele kinachohusiana na video bora ya mwaka. Hapa kuna tuzo nne pia. Kuna video bora ya mwaka, kuna mwongozaji bora wa video wa mwaka, lakini kuna mwigizaji bora wa video za muziki wa kiume, lakini pia wanaitwa video king. Alafu pia kuna mwigizaji bora wa video za muziki wa kike, huyu ni video vixen. Lakini tuzo nyingine au kipengele kingine ni kinahusiana na tuzo za heshima. Hapa kuna tuzo nne. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi hapa unapata kuna vipengele 19 na tuzo 52 kwa ujumla. Kwa hiyo kama nilivyosema, hizi zinawekwa hadharani kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye vyombo vya habari kwa ujumla, ili wadau wapate muda na wao kuziona na kutoa maoni yote kama hayapo, kama yapo. Lakini pia kama hayapo, kama nilivyosema, siku ya Jumatano tutaweza kuzifinalize na kuweza kufuata hatua nyingine ya mchakato. Ya nne, tumesema kuna mwongozaji bora wa video wa mwaka. Mwongozaji ndio director. Sawa. Lakini kuna ya.
Kwenye hii ya mtunzi bora wa muziki.
Muziki mnaangalia kwenye kila kipengele, kwa mfano R&B mnamtoa mshindi anapata tuzo mtunzi, kwenye dance anapata tuzo, kwenye taarabu, au mnaangalia tu kipengele gani, labda kimoja au viwili, ndio mnakuwa mnatoa tuzo?
Sasa mengine haya yapo kwenye kamati, mambo ya vigezo. Kwa hiyo ningependa tusubiri, kwa sababu tukishathibitisha hivi vipengele kamati sasa itatoa vigezo. Tumesema tutafanya press conference baada ya kuthibitisha hivi vipengele. Ile press conference itaendana na elimu kidogo kwanza kwa washiriki. Sawa. Tutakuwa na kawasha kidogo kwa washiriki ili kila mmoja apate namna gani ya kipengele kinachomhusu. Kwa sababu tuzo hizi kila mshiriki anatuma yeye mwenyewe kazi kwenye kipengele anachokihitaji yeye kushiriki. Ndio
Kwa maana hiyo asipotuma kazi, nyinyi hamwezi kutafuta alternative yoyote ya kumconsider kwenye hizo tuzo, si ndio? Lazima awasilishe kazi yake.
yeye mwenyewe ndio anatakiwa kuwasilisha, na kutakuwa na mfumo ambao utakuwa ndio wa kidigitali pia, ambapo ndani ya wiki ijayo tayari pia kwenye ile warsha ambayo tumesema washiriki wa tuzo hizi watapata wasaa wa kupitishwa, ni pamoja na kuelekezwa namna gani ushiriki au namna gani ya kuwasilisha kazi zao ili ziweze kushindanishwa na kazi nyingine.
Swali moja la msingi kidogo. Tanzania, wasanii wa Tanzania wamekuwa na kasumba ya kwamba kuchukulia poa tuzo za ndani. Hii ipo, yaani kwamba inaonekana ni tuzo ambazo kwao wao labda ni za kawaida kutokana na mfumo ambao ulikuwa nyuma kwamba zina upendeleo fulani ndani yake. Sasa nafikiri juzi tulikuwepo pale, ni kwamba nimejipanga kipindi hiki kwa maelezo tuliyopata toka issue ya jana juzi, nafikiri ni kwamba ni tuzo ambazo sasa zinaenda kuwa serious, lakini kuwatoa ile mentality kwenye vichwa vyao, hiyo mmejipanga vipi?
Hii tumejipanga kwanza kuzingatia weledi, nadhani tushaieleza. Hizi tuzo kwanza zilikuwepo hadi 2015 na zilikuwa na hamasa kubwa na watu walikuwa wanashiriki kwa moyo wote. Lakini mwaka huu tumesema zinarudi na zinarudi kwa kasi, kwa nguvu kubwa, na tumejipanga kuzingatia weledi. Kama kuna changamoto ambazo zimewahi kujitokeza siku za awali, na zenyewe tushazi capture na tunajua namna gani tutazishughulikia kupitia kamati ya maandalizi, kwa sababu kamati tumejaribu kutafuta watu ambao ni wabobezi, wazoefu, lakini wana taaluma. Kamati ya maandalizi itakuwa mpaka na professors, watu wenye PhD zao pia madoctors, lakini watu ambao ni wazoefu sana kwenye industry ya muziki. Yaani tumejipanga kwa kweli kwa kuzingatia professionalism, kwa kuzingatia ubora wa kazi ambazo zinakuwa zinawasilishwa.
Mimi na swali sasa, sijui litahusu kamati zaidi, lakini mtanijibu kama.
Kia maoni. Maana kwa maana hiyo ningependa tu kama kuna maoni watu waendelee kutoa kama wanavyotoa, lakini kamati itakaa na kuyapitia maoni ambayo yatatolewa. Tuliona kwa mtazamo wa kamati ya maandalizi iliona kwamba kwenye tuzo za heshima tutenge 4, lakini hazijatajwa ndani yake kwamba ni tuzo zipi, ni ipi na ipi na ipi, lakini zimetajwa ni tuzo tu za heshima 4. Yeah.